Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan wa sabilan liman ihtada. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaa'an min rabbika 'ata'an hisaba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Islam, leo kila nikitizama mbele yangu hata sioni la kusema. Nimefika hapa basi nimekutana na mmoja wa watu wa harakati ya dini, akanipa habari ambazo zimesawijisha kipenzi chetu, shekhe letu, dai mkubwa sana, na simtaji kwa sababu bado hajatoa ruhusa. Hivi sasa amepata msiba wa kifo cha binti yake mpenzi, na tutasikia inshallah. Basi alivyonieleza hivyo, ile kushangaa, basi hata mada yenyewe imenikimbia. La ilaha illallah. Basi tuzungumzieni japo pepo inshallah. Nataka tuzungumzie visa kidogo, lakini inshallah sasa ndani ya visa ndani yake kuna ibra, kuna mazingatio makubwa. Lakini ngoja tuzungumzie jazaa, malipo ambayo tumeandaliwa siku ya Kiyama. Katika hadithi Quds, ahadithi Qudsi ni maneno matakatifu matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema, walaqad a'adadtu li'ibadi as-salihina ma la 'aynun ra'at Wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Huko nimeandaa kwa ajili ya waja wangu wema pepo ambayo ma la ainun ra'at, uzuri uliokuwaje mutul ain, macho hajapatapo kuona hata siku moja. Umesafiri mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, yale mambo ambayo yanafurahisha macho, uzuri uloje katika dunia. Basi mambo ya akhira hayafananishwi na dunia. Huko mala ainun ra'at, wallahi jicho halijui limefichiwa nini akhira. Asosali anajidhulumu sana, asotenda kheri ameikosea nafsi yake pakubwa, kwa sababu ukiona raha yoyote katika dunia, mara nyingine unapitisha maisha katika raha fulani, unapatisha maisha katika raha fulani. Basi ukiona raha yoyote katika dunia, basi huo ni mfano wa raha, huo ni mfano wa raha. Lakini raha kamili, furaha kamili ipo akhera. Na kama utapata mashaka yoyote na tabu yoyote duniani, huu ni mfano tu wa mashaka na tabu, lakini tabu za hakika zisizokuwa na ukomo ni kesho akhera. Sasa hii pepo hii mpaka leo tumeingia msikitini, wallahi wa mwanzo mimi tunataka pepo. Sasa hata siku moja hata tusihadithiane, angalau tukapata raghba na hamasa ya kutenda amali njema. Masahaba walivyoelezwa pepo ilivyo, walifanya juhudi ya maksudi, walitambua maksadul haya, maksudio ya kuumbwa kwao ili wakaipate pepo, na wangali wanatembea katika mgongo wa ardhi, walipata bishara mapema ya pepo. Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Ali fil janna, Uthman fil janna, Talha fil janna, Zubair fil janna. Hivyo wote ndo wale ashara almubasharuna lahumul janna, wote wamebashiriwa pepo, na sio hao peke yao, wengi wamepata bishara ya pepo. Pepo yani wao pepo, kwa sababu walisikia sana dhikri yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hodari, akikusimulia kitu kana kwamba unakiona, kuswali kwa fasaha. Aliwakinaisha mpaka wakaona dunia haina nafasi katika maisha yao. Dunia waliipa talaka, haikuwashughulisha. Nuraqiu dunyana bitamziki dinina. Leo hii sisi tunaichana na kuiharibu akhera yetu kwa kuitafuta dunia yetu. Sisi itakiwa hivi sasa tuwe abnaul akhira, watoto wa akhira. Basi wengi walipata bishara ya pepo kabisa, pepo hivi hivi, kwa sababu huko macho hayajawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia habari za huko, wala haujawahi moyo wako kuwazia ile starehe ya pepo. Ufikiri kwa nini kuna raha peponi? Jambo la mwanzo kabisa, watu wakienda peponi, watapewa viwiliwili vyenye nguvu, siha njema. Hapa kuna baadhi ya watu ndo wameumbwa, lakini haridhii maumbile yake. Mwingine mwembamba mpaka anaona aibu, mwingine mweusi anajifananisha na mkaa, la haula wala quwata. Mwingine mrefu anataniwa nyewe tol tol amnaga hivi tayari mradi. Mwingine mweupe sana mpaka anaona weupe gani huu. Mwingine mnene, kila siku anafanya mazoezi, kukata kitambi ndo kinazidi, kingine kimefika mpaka magotini. Mwingine hawezi kula. Sasa ukiingia peponi, Allah, Mwenyezi Mungu ili umbile lako analitengeneza lina afya na linakuwa kubwa kama umbile la babako Adam alayhi salatu wassalam. Nabii Allah Adam alikuwa urefu wake 60 dhira'an, Wa fi ardan 40 dhira'an, alikuwa ukubwa wake, urefu wake ilikuwa kama mita 60 kwenda juu, unene wake mita 40. Lazima upewe mwili kama huu, kwa sababu bila ya mwili kama huu utawezaje kufaidi neema za peponi? Kwa sababu chai ya asubuhi alfutur peponi inaanzia sahani 70, sio kibakuli kimoja kile kiwa tena, supu yenyewe inawekewa kwenye kikombe na chapati mbili na haziondoki. Vipi baba, kumbe wewe huwezi kula? Malaria na homa, huwezi, unaviacha hivi hivi. Na kuna wengine wanafanya mazoezi kutafuta nguvu ya kula, kwa sababu kula ni uhai. Sasa chai ya asubuhi peke yako sahani 70, unaona mchezo, na mpaka vyombo vyenyewe unakula. Ikija sahani unakula, kikombe unakula, hakuna kuosha vyombo peponi. Sasa mwili kama huu utaweza we? Chakula cha duniani ukianza kula cha kwanza kitamu, tonge la mwanzo, kadri unavyotaka kushiba kinatoka ladha. Mwisho basi nishakifu, sitaki tena, sogeza, mimi sitaki tena biriani, nishanchosha wiki na ila. Lakini chakula cha peponi, Allah, ndio maana mbio hujawahi kuhisi hapo. Si ushawahi utamu wa bagia? Si ushahisi utamu wa maembe? Si ushahisi hivyo vya huko? Hujawahi. So peponi kila siku kunatoka design mpya ya vyakula. La ilaha illallah, kila siku vyakula vipya. Hapa tupo duniani tu tokea miaka 20 mpaka leo kuna chakula kinaitwa baga, pizza, lakini hukijui, haukijui, na hakuna mapya zaidi ya hayo. Zaidi ya hapo unaambia kuna China's chicken, kuna kuku wa Kichina, sijui wa Kijapanizi, sijui kuna muogo wa Kiswahili, basi khalas. Lakini peponi kulivyoishinda dunia, vyote vya duniani vitakuwepo. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Allah anasema utu bihi mutashabiha, wenyewe watasema hadha alladhi ruziqna min qablu, iliepo lili hata duniani silikuwepo haya maembe, lakini yanakuwa matamu tofauti na ya dunia. Kwa hiyo vyakula vyote hapa vitakuwepo kule, vyote. Hakuna lawama kwamba mimi bila ugali bwana, basi utakuta vyote hivyo huko. Sasa lazima upate mwili ambao una siha njema, lakini lazima upate umri miaka 35. Ujana miaka 35, unamweza mke, unaweza kula, hauna utoto utoto, uko sharp. Umri wa Nabii Allah Isa. Mwenyezi Mungu anasema la yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, hakuna porojo wala we mwenyewe hui mtu wa porojo. Kwa hiyo watu wote watakuwa na akhlaki njema kama za Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akikupa tabia, hii ni saga yako, ni mauzo yako. Watu wakikusifu fulani ana tabia nzuri, au wewe unasikiaje? Watoto wa mzee fulani wana adabu. Sasa peponi automatical, hata ukitaka kufanya mambo ya kijinga hayaji, unafanya mema tu. Utakuwa na akhlaki kama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Peponi hamna kukatika umeme. Hivyo hii itakuwa ameitwini vibaya. Basi tuiweke hivi Hapo sawa eh? Basi mtu mmoja asema, shekhe, ukiona umeme umekatika ni wivu wa wanawake. Nikamwambia sasa wivu vipi? Ambia mume wake yupo kwa system huko. Ambia wewe mpaka saa hizi kazini hujarudi? Ambia ndio niko hapa nimewekwa ofisini. Wewe unanidanganya wewe, hebu kata umeme nione. Huko kaa umeme katika. Sasa peponi kila atakayeingia Anapata uzuri kama wa Nabii Allahi Yusuf. Hivi unajuaga ukiwa handsome, hii nayo ni neema kubwa sana. Kuna baadhi ya watu wameoa wanawake kwa sababu ya uzuri wao. Hivi unajisikiaje pale mkeo akikuambia kila mkikaa, wallahi mume wangu wewe mzuri? Unajisikiaje? Kichwa kinavimba, unajifanya uzuri gani, nishazeeka siku hizi. Kisha anakuambia tabasamu. Na si nitabasamu ni mimi, ukitabasamu napenda meno yako, ya lahu bayadha al-asnan ma ajmala, angalia ulivyo. Basi kesho ukija umekichonga kidevu chako ili aone, kwa sababu kishakwambia mzuri. Alikuwepo mtu mmoja zamani, watu wanamuona ana sura mbaya. Siku moja amekaa na mazungumzo na mke wake, ana mkewe mrembo. Kisha mke wake akacheka. Akamwambia, unacheka nini? Ambia, wallahi nacheka ubaya wa sura yako. Mme wangu mbaya wewe. Sasa ndio unanicheka. Mambo gani? Ambia, ana wa anta fil janna. Mimi na wewe kesho peponi. Sasa ukijifikiria uzuri nilokuwa nao mimi, alafu nikaolewa na mtu mbaya wa sura kama wewe, mimi nikafanya subira. Na wewe kunipata mrembo kama mimi hata tuwe ndani, ukashukuru kwa hilo na wewe. Mtume anasema hivi, ashakiru wasabiru fil janna, anayeshukuru na anayesubiri wote watakwenda peponi. Kwa hiyo mimi naishi kuvumilia mtihani huu, kuishi na mtu huyu. Sasa leo ukiingia peponi unakuwa mzuri kila kiungo. Hii ni alama ya neema. Lakini pia utakuwa na sauti njema, sauti nzuri kama ya Nabii Allahi Daud peponi ukiingia. Na utakuwa na moyo mgumu japo hakuna maudhi. Ukiwa na moyo mgumu, moyo wa jabari, hili nalo ni muhimu. Ujali vitu vidogo vidogo. Kuna mwingine vitu vidogo vidogo, mke wake akiumwa tu ana haha, ashachanganikiwa. Yuko mmoja alikuwa ni kijana wangu, alikuwa mke wake kapata tatizo la kuharibu mimba, basi kakataa kuendesha gari. Kwa nini? Ambia kichwa changu hakiko sawa. Huu ni moyo mlaini. Basi pia ukiwa na moyo mlaini unateseka, hata ukitishwa kwa uongo unababaika, unapata fadhaa kubwa. Bwana mkeo ukatoka, waweza ukazimia hapa hapa. Hii nao ni shida. Ukipatwa na wasiwasi unakuwa na hofu, huna amani, mpaka unasema namuomba Mungu aniondolee hii hofu tu. Sasa ukiingia peponi utapewa moyo mgumu madhubuti kama moyo wa Nabii Allah Nuhu alayhi salam. Hii kheri hii. Sasa peponi ukiingia unakuwa na maumbile yaliyokuwa kamili, alafu unatangaziwa ya sakini aljinan, mnaoishi leo peponi, sikilizeni tangazo. Mnasikia tangazo kabla hamjaingia, inna lakum antasihhu fala tamradhu abada. Ili zuri kweli hili. Leo mtakuwa na siha njema, mtakuwa na afya, kuumwa hamna hapa peponi hapa, duniani hapa mashaka. Anasema saadatu fi dunya mashubatan bin naqisat, furaha katika dunia wallahi imechanganywa na mapungufu mengi. Una mkeo mzuri, rangi unaipenda, nywele unazipenda, unakuta yupo chumba cha watu maututi anaumwa, hata hujui utampata au utamkosa. Tilkumu dunia, hii ndio dunia. Siku mbili unalia, siku tatu unacheka, siku tano unalia. Yaani dunia ndio ilivyo, haikai hivi. Darul mashakir ni nyumba ya pressure zote hii dunia hii. Isikuzoee kwa sababu inadanganya. Haijawahi kumwacha mtu dunia hii. Watu wema waliharibika kwa sababu ya dunia, lakini kwa sababu nyumba ya akhera hatujaijua. Nakrahul maut, tunachukia kufa kwa sababu amartumu dunia, tumeitengeneza dunia na tumeiharibu akhera. Lakini itakiwa tuitengeneze akhera na tuiendee mbio kweli kweli. Kwa hiyo jambo la mwanzo tukienda peponi, wallahi mtihani wa kwenda akhera ni kitu kimoja tu, hichi kikipita basi khalas. Unajua kitu gani? Umauti tu.
Yaani umauti huu ukipita salama utakuja kujilaumu, kwa nini sikufa siku nyingi, tabu zote naishi kwa madeni, misukosuko. Unajua waja wema hapa wanateseka, na ndio maana Mwenyezi Mungu mara nyingine akikuona umefanya mazuri anakunyakua mapema. Watu wazuri huwa hawadumu, vizuri havidumu, watu wema huondoka mapema. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka 63. Mwangalie Sayyidina Abubakar ni Siddiq, miaka 63. Mwangalie Sayyida Khadijatul Kubra, miaka 65. Mwangalie Imamu Shafi, miaka 52. Mwangalie Ibn Kathiri, yani umo umo tu, wengi wengi wengi. Lakini wewe una miaka 150 bado unaishi, wewe uogope? Unasubiri nini? Mara nyingine Mwenyezi Mungu umefanya mabaya, anakupa muda, pengine utatubu ili akuchukue. Lakini mara nyingine ukifanya mazuri, umekwenda hija huko huko, ushaondoka. Hatizama lauma talai, nani atakayelaumu baadaye kaondoka akaacha watoto? Yeye Mwenyezi Mungu anakuchukua total, akakupe kheri zako. Ndio maana Mtume ikakataza kumchelewesha sana maiti, mpelekeni kama kuna kheri zake akazipate kule, na mara nyingi zinamsubiri. Sasa huko tukienda, shida tunaoipata ni hapa tu umeumwa, lakini baada ya hapo umeagana kabisa na maradhi. Hadha awwalu manzilin min manazili al-akhirah, hicho kituo cha mwanzo katika vituo vya akhira baadaye. Kwa hiyo hakuna kuumwa, na hili nalitamani. Duniani ukiishi na siha njema inakupa mpaka jeuri. Hapa kila mmoja ana yake. Utamkuta mtu hakohoi, haumwi kichwa, hana homa, lakini hajiwezi kwa mkewe. Mambo gani sasa haya? Pana raha gani hapa? Mwingine yuko sawa, lakini ana ukimwi, kila siku analia. Mwingine ana saratani, mwingine titi limetaka kukatwa. Sasa matatizo tele hapo. Ndio ile rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan, wa fil akhirati hasanatan, hapo akhira hapo. Wallahi tukifa ndugu zangu, tukifanya mazuri wenyewe mtanawa mikono, mtaona tabu gani tuliipata si duniani hii. Tusiogope kufa kwa namna hii. Kuna shauqan min ila Allah, lazima mtu awe na shauku ya kukutana na Mwenyezi Mungu. Kwanza ukiwa na hamu ya kukutana na Mwenyezi Mungu, naye ana hamu ya kukutana na wewe. Alafu bado hujaamini kwamba Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni mpenzi wa waumini. Mwenyezi Mungu ameandaa kwa ajili ya sisi. Wewe tengeneza tu urafiki mzuri na yeye, asikughuri shetani. Shetani anaona umeandaliwa nini wewe kesho. Fala takun abna'u dunya wa kun abna'u al-akhirah. Waislamu tukiiona akhira, si wadharau wanawake wa duniani, si wadharau kabisa, lakini huwafananishi hata kidogo na wake akhira. Wewe una haraka tu, ndo maana unazini, unaikosea sana nafsi yako, unaikosea sana nafsi yako. Kitu gani kinakudanganya duniani? Hakuna kuumwa huko. Ya sakini aljinan, wakazi wa peponi, inna lakum an tashibbu fala tashikhu abadan la tahram. Huko hakuna kuzeeka, watu wote vijana na wake zetu watakuwa miaka 18. Mtu hazeeki, hakuna kufua nguo, hakuna kuzeeka. Ukiamka asubuhi zishajibadilisha rangi, zishakuwa mpya nguo. Hakuna kwenda uchi pia peponi. Alla tajua fiha wala ta'ra, hakuna kwenda uchi pia peponi, hakuna kuzeeka pia peponi. Lakini mbali ya hivyo, inna lakum an tahyu fala tamutu abada, ili ndio bora ili hapa mtakuwa hai, hakuna kufa. Mi zamani nilikuwa na maisha mabaya na hata sasa hivi si mazuri, ya kawaida. Lakini haya ya kawaida kibinadamu nasema nimeukata, lakini bado kuna jambo linanitishia nilichokuwa nacho, kifo. Ukifika usiku nasema sijui kama kutakucha, kukicha sijui nasema sijui kama kutakuchwa, basi alimradi tu. Kwa mfano leo kuna baadhi ya watu walinitembelea nyumbani, Walivyonitembelea wakasema, Shekhe, sisi tunataka tukuingize katika taasisi yetu ya hija inshallah Juni mwezi wa 6 twende na wewe. Unasemaje? Tunakuomba kwa hisani yako. Na mimi nimekubali, lakini nikamwambia wacha kidogo nifanye na istikhara. Lakini hapo hapo nafikiria mengi, tukipanda katika ndege sijui hatutokufa, alimradi tu dunia haina raha tu, na pengine inaweza ikawa ndo tunaenda kupotea hivyo. Sasa huu mtihani wa kufa hebu upite tu haraka haraka, maana ukishapita huu hakuna kufa tena, hakuna kufa tena. Na kufa ni fatara kubwa sana. Kwa hiyo ukiingia peponi, maisha ya kufa kufa, yani peponi, kati ya pepo na moto ataletwa mnyama mfano wa kondoo, atachinjwa yule mnyama. Akishachinjwa watu wa peponi watashangilia, alhamdulillahi alladhi wa'adana, tunamshukuru Mungu kadha kadha. Na watu wa motoni watasikitika kwamba kile kilichochinjwa pale ni nini? Ni kifo, kwamba ndo nacho kimekufa kifo. Kifo kimeondoka hichi kifo. Na kifo si jambo zuri baya, kwa sababu linafarikisha mtu na mzazi wake. Naam. Kwa hiyo hakuna kufa. Na tukiingia peponi kuna mambo kama 6 ya mwanzo kiingia peponi. Kusuruha dhahabun wal miskinu tinatuha wa za'farana, yani pepo ilivyo ule mchanga wake wa dhahabu, tofali lake fedha, plasta yake miski. Yani lile tofali la peponi, kama utaingia peponi sasa hivi, basi ukiliangalia lile tofali bulk fil janna, katika kasri za pepo, lile tofali tu likiletwa hapa duniani utashangaa hata miaka 10,000 umalizi hamu yake, na hutoangalia kitu chengine, uangalia lile tofali tu lile. Majengo yananukia, miti mizuri, mchanga wa peponi ni mzuri, hakuna mfano wake. Sasa ukiingia hapo peponi, jambo la mwanzo unaanza kukabidhiwa, ndugu yangu Muislamu, jambo la mwanzo kabisa ukiingia peponi, yuzawijuhum min huril ain wa hurun ain kamthali lu'lu'il maknun. Kuna wanawake wa sampuli mbili, kuna wanawake wanaitwa huru tin wa hurul ain. Huru tin, huru tin ni wanawake wa dunia. Hawa wanawake wetu wa kidunia waliofanya mazuri ndo hao hao watakuwa wake zetu tena kesho peponi, midamu wamefanya mazuri. Na kama alikufa hivi hivi atatafutiwa mcha Mungu huku, na hawa watakuwa wazuri kuliko wale mahurul ain. Mwanaume atapewa wanawake wengi. Unajua wanawake wangapi? Ngoja kwanza nikuhesabie. Ngoja kwanza nikuhesabie. Na hao wamewekwa kwa sababu wasingewekwa watu wangeuliza sana. Yule maskini wa peponi, anta miskinun wahid, yule jamaa kachoka, maskini, anapewa hii dunia mfano wake mara 10 na wanawake 72. Wanawake 72, maskini wa peponi. Tajiri wa peponi atapewa pepo ambayo ina daraja 70,000 na kila daraja moja ina ghorofa 70,000 na kila ghorofa moja ina shelfu zile, staha zile 70,000 na kila steji moja ina vyumba 70,000 na kila chumba kimoja kina vitanda 70,000 na kila kitanda kimoja kina godoro 2 na kila godoro moja ina mwanamke wa peponi. Ukipiga mahesabu unaweza hata ukachanganikiwa. Wanawake sifa zao, wanawake wa peponi sifa zao, la ilaha illallah. Tena hao wa dunia eti watawazidi. Hebu sikiliza sifa zao kwanza. Kwanza ni wanawake ambao vifua vyao havilali. Mwanamke wa dunia ana ladha 99 ladhatan. Mwanamke wa dunia ana testi, Ana viungo vya kutuvutia sisi 99. Ana viungo 99 vya uzuri, na viungo vitatu vinachukua nambari moja kuliko viungo vingine vyote. Kiungo cha mwanzo kizuri kuliko vyote katika mwili wa mwanamke, thadiyaiha, kile kifua. Wanasema sawadu a'dham, kundi kubwa la wanaume wakikutana na wanawake wazuri, sehemu ya mwanzo ugunduzi uliofanyika, wanaangalia matiti ya kina mama. Jamani, ndivyo sivyo? Pale wachache wataangalia vingine pale, na si kwamba hakuna maana. Ukitizama tu yatika vitaminat, kuna vitamins, kuna vitamini zinaingia. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wamekonda, lakini baada ya kuoa wamekuwa na vitambi, wametononoka, kwa sababu almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ndio transformer la utulivu. Hakuna kinachotuliza hao. Na si hivi tu, ukiruhusiwa kama ni mkeo, ukiendea mwili wa kifua chake, wanasema yazidu aqluka, pia akili yako inaongezeka. Hiki ni kiungo cha mwanzo kuliko uso, lakini mara nyingine kina feli, kinapotea, kinalala. Ndo maana una makosa makubwa kumuoa mwanamke afu bure bure ushamzalisha, unamwacha hata ule wana nani. Kila mwanaume hapendi kula mifupa ya mwenzie. Ushashusha thamani ya kifua chake kisha unamwacha. Waswahili wanasema koma naye tena, ndio ushampotezea. Mtizame bibi mmoja, Allah asemaje? Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Bibi mmoja anaitwa Khawla bintu Thalaba alienda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia ya Rasulullah, inna Ausa bin Samit kad tazawwaja bi, huyu bwana fulani kanioa, wa dha'afat batni, tumbo langu likazaa sana na machuchu yangu yamekuwa kama malapa, sina thamani. Leo kanitukana, kaambia anti alayya kadhahri ummi, wewe na mamangu sawa, yani nikikugusa kama nimemshika mamangu, na mimi siwezi kustareka na mamangu. Angalia maneno mabaya, kwa sababu nimechoka. Anaonesha kifua, anakitaja kifua chake, nishakosa thamani tena. Ni kweli amekosa thamani. Sasa wanawake wa peponi, hata ukichukua koti ukaweka kwa kifua chake alidondoki, na baki pale pale. Hiyo uhakika. Ila mwanzo. La pili, sifa zao, kwenye macho yao kuna television, Allah, kuna TV. Ndio maana walisifiwa macho wa hurun ain. Akikwambia ana amut fiki ya habibi, unaniua nakupenda sana, basi sio nakupenda ile ya maneno tu, unaona kabisa katika macho yake jinsi moyo wake unavyotokota na wewe, akili zake zimepotea. Mara nyingine unamkuta analia tu, hurul ain, anakulilia wewe mwanamke mrembo huyo, unaogopaje kufa kwa mfano? Lakini jambo la pili, Mwenyezi Mungu amemtia harufu njema, yani bila almisk. Kuna baadhi ya wanawake maskini ana harufu kali, kwa hiyo ana mapifyumu ya kila nchi yamejaa pale kupunguza ukali wa harufu yake. Lakini huko peponi hao wanawake wana harufu njema, wangekuja duniani harufu mbaya zote zingeondoka, ingebakia harufu yao. Wanawake wetu wa kidunia mpaka avae zile dhahabu, tena akivaa akipita sehemu anafunika hivi, maana asije akaporwa na mateja. Mmoja aliporwa dhahabu mpaka sikio limekuwa kilema tena.
Alikuwa amevaa dhahabu ndani ya daladala, akasema cha, kashika hivi, damu zinamtoka. Hao hawana haja ya dhahabu, kidole chake tu ni zaidi ya dhahabu. Na kama kitaletwa kile kidole chake, kucha yake duniani, hata nuru ya jua inazima, inabakia nuru yake mwanamke. Wanang'ara kama mataa, wazuri. Yale mate yake sasa matamu, si machungu, yana ladha. Hata kama atatema baharini, kuna bahari za maji chumvi, basi maji yote yatakuwa matamu. Tena safari hii kama yuko duniani, akikupa yale mate yake unaweza hata ukaugua diabetes, maradhi ya kisukari. Basi hivyo nywele zao ndefu zinanukia, rangi zao. Unajua kuna baadhi ya watu, wacheni tutoane pressure. Kuna baadhi ya watu wamekosa hela tu, lakini interest yake awe mzungu, si ndio hivyo jamanini? Yaani mimi nikipata tu hela, toto la kizungu. Na mwingine kishampata mzungu wake haeleweki sana, basi hatupumui kwenye TikTok huko, atamtoa siji TikTok, kuna shuyukhu YouTubeyuna huko, ata kila pahala, asi tumevuka bana maji, tuko Ulaya huko. Mwingine mimi na Mwarabu tu, mwingine Msomali, mwingine mweusi Mwafrika, mwingine mi wa Chinese tu. Sasa mwanamke mmoja peponi kwa siku anabadilika rangi mara 1000. Mara 1000. Asubuhi kawa mzungu real, wanasareka na mzungu. Jioni kumbe muhindi bwana. Baadaye kumbe Mwarabu. Kesho Mfilipino. Kumbe mbongo mwenzangu. Raha iloje! Huyu mmoja tu ana sifa zote hizi. Halafu sifa inawaua wanaume, sifa kubwa, wote watakuwa ni watoto wadogo wasichana. Wallahi Waislamu, hakuna sifa kwa mwanaume ambayo unafura kichwa na unawashukuru wakwe zako kama wamekutunzia binti na ukamkuta mkeo ni bikra. Ili jambo kubwa sana hili. Sayyidina Zubair ibn al-Awwam aliulizwa na Mtume, sijui ni Abdurrahman ibn Auf, hal tazawwajta bikrun am thayyibun? Wewe umeoaje wewe, bikra au used? Ambia tazawwajtu thayyibun ya Rasulullah, nimeoa mwanamke mtu mzima, watu washapita. Mtume sema fahal la tazawwajta bikra tulaibuha wa tulaibuka wa tudhahikuha wa tudhahiku. Kwa nini usingeoa mtoto mdogo wewe? Fursa unayo, pesa unayo, kisha ukamchezea naye akakuchezea, ukamchekesha naye akakuchekesha, ungeoa. Akasema hata mimi ndo ilikuwa nia yangu, lakini nikaona nioe mtu mzima kwa sababu nina watoto wadogo, asije akawa anacheza na watoto wangu. Mpaka baadhi ya watu wanasema ule umuhimu wa usichana, baadhi wanasema hivi, Sayyida Khadija pengine alipewa usichana kwa mara ya pili kwa zawadi ya Mtume Muhammad. Nafikiri kuna masala madogo. Na hapo ndani ya nafsi yako unajifili vipi wewe? Ukijihisi mke wangu ni msichana, unajisikiaje? Popote unapita kifua mbele kwa huyu wangu. Mtu mmoja, na usiniambie mie, mtu mmoja anamwambia mke wake, namuomba Mwenyezi Mungu ikibidi ufe kabla yangu. Ha, kwa nini? Wasioe wengine, ili insha Allah mpaka ukienda kaburini unajua mimi tu. Wivu uliopitiliza huu. Kuna raha yake, wallahi kuna raha. Ukimuoa mwanamke msichana mdogo, ikiwa we ni mtu wa dharubu, anajua hivi ndo ilivyo, na ikiwa ndo dhaifu, anajua ndo hivi hivi. Lakini ukipata mwingine ndo hivyo, hatusemi mengi, asi kama vile anakuwa alhanana. Mmoja alikuwa akimwambia, anamwambia nani? Anaambia mume wake, hatusemi mengi, mume wangu nakupenda, lakini alionioa zamani alikuwa rijali, alikuwa rijali hatari. Wewe unajisikiaje? Wewe unasema tuachane na stori hizo, badilisha kama una maneno mengine. Sasa peponi mwanamke yule Unamkuta ni msichana na anaumia. Kwa nini aumie? Kwa sababu mwanamke akiwa na athari hizo kwako inakuwa ni furaha kubwa sana sana sana. Mtu mmoja alimuoa mwanamke mwenye tabia, na huyu mwanamke mimi namfahamu, anaitwa Jike Dume mtaani. Tokea udogo wake, kuna baadhi ya watu wana hormones hilo, mambo yake ya kiume ume, anavaa suruali, anapiga mpira, anapigana na wanaume tokea kukua kwake binti huyu. Sasa muda wote hachezi na wanawake, cheza na wanaume tu, wanaume tu. Sasa ufikiri unatarajia nini? Pia wanaume watakuwa wamemmaliza huyu. Baadaye akaja kuoa mtu mmoja. Alivyooa kweli ana tabia za kiume, lakini dada ana sura nzuri kweli. Akaona huyu anafaa kuwa wife material, akaoa. Watu wote wakamwambia, ah, unaoa mcharuko, una hata haya, umekosa pa kwenda. Akasema naam, na umesoma, una degree, unaoa mwanamke Mswahili namna hii? Ambia mapenzi ni upofu, nimempenda, nitajitahidi kumbadilisha awe mtu kamili, hana tabia njema. Alivyomchukua kufika nyumbani kwake, akamkuta mke wake ni bikra. Baada aliye mwanamke analia mwanaume analia, unalia nini? Siamini. Ambia, kwa hiyo ulihisi mimi nitakuwa mtu wa kucharuka sana? Mimi kweli na mambo mengi, lakini si mtu wa mambo hayo, nimejitunza. Basi alimtafutia zawadi mke wake. Ndio maana wazee wa zamani ilikuwa mtu akikutwa ni msichana, yani mtu akiozeshwa zamani lazima atunzwe. Akiozeshwa zamani walikuwa wakiweka vitu kama nguo na nini, hivi vitu hivi, mtu akionekana ni msichana basi hutunzwa. Kuna zawadi spesheli wanampelekea, umejitunza. Hii ni sifa ya kike. Sasa sifa hii duniani inaondoka mara moja. Zamani nilisafiri, nilienda mkoa wa Tabora. Nilipofika nilienda katika kazi ya da'wa na tablighi. Waliniita maamiri wa kule, tukafanya jor, tukamaliza. Mtu mmoja akaniambia, Sheikh, tumekuita lakini mara nyingine tukikuita huku utakuwa mgumu wewe kuja, sasa tunaona bora tukutafutie mke huku. Nikamwambia jambo la kheri, kweli nitakuja, nitafutieni muone. Nikatafutiwa bwana, nikaambiwa tayari tushaandaa mazingira. Tukaenda, nikakutana na binti mrembo mzuri, ajmal mraa. Sasa katika kuhojiana, vipi we utakuwa mwali? Unajua alinijibu nini? Usawa huu mwali utampata wapi ustadhi? Alafu mdogo unauliza macho makavu, utampata wapi mwali? Na mimi sura kweli huwezi kupata. Nimeuliza tu. Lakini nafsi yangu ikiniambia ukitoka hapa urudi tena, na sijarudi tena. Hii ni sifa muhimu. Sasa wanawake wa huko ili wanalo ili daiman, wana sifa nyingi na wanajua kuimba mashairi na sauti zao nzuri. Sasa Mwenyezi Mungu, wake zetu waliofanya matendo mazuri peponi, wao watakuwa wazuri kuwashinda wale. Sasa wao watastareheka vipi ikiwa wewe utapewa wanawake wengi? Hawatopata wivu? Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti sisi na wanawake. Mwanamke ameumbiwa istimaa, kusikia mazuri, anataka kusikia. Yaani mwanamke hii anapenda sana kusikia. Mwanaume ameumbiwa kuona, yeye anataka kuona kila saa mazuri mazuri. Sasa wanawake watakaoingia peponi, wale hurul aini wote, kazi yao watakuwa wanawaimbia nyimbo na kuwasifu na kumtandikia kitanda, na wakimtaka mwanamume wanamtaka yeye idhni. Kwa hiyo mwanamke anapenda ile fahari. Ndio maana utamkuta mwanamke anababaikia mastaa, penda kuwa na mtu fulani, kuwa na shekhe fulani, kuwa na mwalimu fulani, ili linamtosha. Hili linamtosha. Unamkuta mwanamke anatokea tu mtu wa tofauti, hana pesa mtaani, pengine ni mtu wa sarakasi, utakuta wanawake wanamfuata, anapenda kuonekana. Sasa peponi ataka kuonekana, huyu ni mwanaume wangu, ukimtaka niombe. Hili litakuwa linamtosha na atapewa mengine mengi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni kuozeshwa. Tutaoa, Lakini jambo la pili peponi baada ya kuoa ni kula nyama za ndege, wa lahmi tairin mimma yashtahun. Tena ndege wa peponi si vidogo, makubwa yale, kama bata. Utakuta ndege anapita, ukimtizama tu ana reverse, anakuja anakwambia, habibi, wewe sema tu, ni ode tu, wewe oda nijeje, nije wa kukaangwa, wa kuchomwa, au nije kama supu? Hapana bwana, ushaniona we, nile hata kidogo. Anakuja ndege, unakula tani yako, ukishiba anatokea tena, anaondoka zake peponi. Jambo la tatu, lazima kwenda beach. Beach muhimu, sio ile beach ya Sarenda, mara Coco Beach, mara umekufa maji. Ni beach ambayo anharum min asalin musaffa, mito ya asali. Bichi yenyewe ni ya pombe, na hiyo pombe ya kule khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatana fasil mutanafisun. Kuna mvinyo, kuna pombe ya peponi. Tutainywa pombe, pombe tamu sana. La yusaddauna anha wala yunzifun, haiumizi kichwa. Kuna pombe inaitwa pingu, sijui pingu, sijui piringu. Hii unainywea mahali mchooni kama hujui. Kwanza unatiwa kamba huku ili unywe. Ukiinywa hii muda huo huo unajisaidia. Sijui kuna starehe gani sasa pombe hii. Kuna boha, kuna pombe inaitwa konyagi mwitu. Pombe inaitwa konyagi mwitu. Na hizi balaa, na watu wanaokunywa hizi zinakata maini, wengi wanakufa na matatizo ya figo. Niulize mimi, ninazo dawa za figo. Wateja wengi maskini walevi. Walevi zinavimba zile figo zao, mwisho wanakufa kabisa. Pombe gani hizi? Lakini pombe za huko ni pombe ambayo ukinywa tamu. Mjiandae kwenda kunywa pombe insha Allah. Pombe nzuri ina miski, hainuki. Mimi niliishi zamani Uchagani, Rombo Mkuu, niliishi kule. Siku za misiba unakuta kuna pombe ya mbege, ndizi kama zimeoza. Basi nashangaa mtu mzima sadolini ile ndoo ndogo anamaliza peke yake na anaongezwa nyingine, wanakunywa hao. Lakini mimi nafika sehemu nazibapua, tunaona zina harufu mbaya hizi, lakini watu wanakunywa pombe ile. Hata zile za miwa ile ya boha ile, unakuta manzi yale makubwa, kwa sababu ni harufu kali, wanakaa na watu wanakunywa. Ndio maana walevi wanapata sana kipindupindu, wanapata maradhi mengi sana pombe. Sasa pombe ya kule safi, lakini wanharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, pia kuna mito ya maziwa unakunywa, ukiona haijatosha unapiga mbizi humo humo, hakuna kukamua huko. Mito imegeuka hivi, na mito ya maji yaliokuwa ya kawaida mazuri peponi hapo. Ili jambo la ngapi? Jambo la tatu, eh? Jambo la nne ni kwenda kuchuma matunda ya kila sampuli. Yaani peponi kila tunda la duniani lipo pale. Matunda ya kijijini kwenu, unajua kuna baadhi ya matunda ukiyakumbuka unayamisi ndani ya nafsi. Tena yakija huku Dar es Salaam hata uyapendi, hayana ladha. Sijui yamechomwa sindano, sijui nini. Lakini peponi embe embe kweli, sio la kuvundika. Pera pera kweli, yote yamejaa, na mengine hata huyajui, yanapendeza. Na miongoni mwa sehemu ambayo ina matunda peponi, kuna matunda kuliko sehemu nyingine yoyote, na matunda ni mengi kuliko hata vyakula vingine. Nabii Allah Adam alivyotiliwa roho yake, fafataha ainaihi, alifungua macho yake akatizama katika mlango wa pepo. Alivyotizama, faraa thimaru janna, akaona matunda ya peponi. Fashtahaha, akatamani. Fatumia ilaiha, akaanza kusota, maana miguu yake bado haikuwa na roho. Akaambia, utasogeaje kula matunda? Ndio ile wa khuliqal insanu min ajal, Binadamu ndio hivyo, ameumbwa kwa tamaa tamaa, alikuwa ataka ale yale matunda. Amali ya tano ni kwenda Ikulu. Lazima twende Ikulu, lakini Ikulu si ya rais. Ikulu ni kwenda kukutana na Mtume Muhammad. Sasa hapo nisikilize sasa. Wanasema peponi, katikati ya pepo kuna uwanja mkubwa, lakini ukubwa wake Mtume anasema qadru dunia. Kuna uwanja mkubwa upo kama dunia na upo katikati ya pepo. Alafu huo uwanja sio wa vumbi, wa dhahabu. Nahana Rasulullah, Mtume ametukataza kula fi aniyati dhahabi wal fidda, kula sisi katika vyombo vya dhahabu na fedha. Anayekula, imekuja hadithi katika vyombo vya dhahabu na fedha, innahu yujarjir fi batnihi nara jahannam, anajikokea moto katika tumbo lake. Havifai kutumia vyombo hivi katika kula. Kisha Mtume akasema innaha, hivi ni vya watu wa kidunia, Mayahudi na Manasara, vya kwenu vipo akhera. Akhera tutatumia dhahabu na fedha. Uwanja tunaokanyaga wenyewe itakuwa ni dhahabu tupu huko peponi. Na huo uwanja wa pepo utakuwa na majukwaa makuu manne: jukwaa la mitume, jukwaa la mujahiduna, jukwaa la ulama atqiya na watu wengine wa kawaida. Wote tutakuwepo kule. Naona kama wakati wa adhana au bado? Tuadhini kabisa. Islam, Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa sala hizi na ibada hizi na uchovu wetu wa hali na umaskini wetu atuingize peponi, na mafukara wataingia peponi mapema kuliko matajiri. Mafukara wataingia haraka sana peponi kuliko matajiri. Allah ni wetu wote na anaona hali zetu. Haiwezekani mwenzio kapeta duniani na akhera aanze kupeta yeye. Kwanza ataanza hesabu. Wewe usiokuwa na kitu na kanzu zako mbili utakuwa huna hesabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliota ndoto, sahaba zake wameenda peponi, lakini Abdurrahman bin Aufi anakwenda kwa kutambaa, hesabu yake nzito kwa muuna na pesa alizokuwa nazo. Muhajiruna wale wa mwanzo walikuwa mafakiri sana, wataingia peponi miaka 500 kabla ya wengine. Kwa hiyo la tahinu wala tahzan antumul alauna. Kuna baadhi ya watu wanahisi wamepewa, kumbe ndo wamenyimwa, na kuna wengine wanaona wamenyimwa, wallahi kumbe ndo wamepewa. Ndio maana sehemu ya uchamungu wa ridha bil qalil, uridhike na hali yako baba, wastaid liyaumi rahil, na kila saa maandalizi. Wallahi tutakuja kuenjoy one day, yes. Hili ndo usikubali kupoteza. Unakosaje hurul aini wewe? Hapa duniani kila mwaka Idi, lakini peponi kila Ijumaa sikukuu. Yaani Mwenyezi Mungu ametuwekeza kwa ajili ya kutudekea. Kuna watu hapa duniani hata siku za sikukuu maskini wanaenda kazini. Siku ya sikukuu mtu maskini anakuwa mlinzi, kazi yake haimruhusu na haina kipato kingi, na akileta jeuri asiende anafukuzwa, anabaki njaa. Hapa kuna maisha hapa. Hapa duniani mwingine kazi zake zinamwendea vizuri, lakini mke wake anamvuruga, wanavurugana tu, huzuni, mashaka, kesi. Hii dunia hii. Peponi hakuna huzuni. Haya mambo ya kusema sijui nitapata lini, peponi hakuna. Kwanza peponi hakuna kutafuta, na anasa zote, anasa zote ambazo ni haramu peponi ni halali. Peponi hakuna kuswali, kuswali nako tabu. Unaonaje ukiamka alfajiri Wengi inatushinda, unaamka saa 2. Hapa kwenyewe unawaza tuswali tuondoke. Huku kuswali jamanini kuna mwisho wake. Hakuna amali peponi. Umsalie nani? Ulomsalia ashakubali akulipe. Peponi hakuna kwenda hija, hakuna kutasadaka, kutoa mali yako, kuna kupeana zawadi tu. Na peponi kuna kudekezwa. Angalia sauti ya Mungu katika uwanja ule unaitwa Buqatul Hamdi, jukwaa la mitume, jukwaa la mujahidun, jukwaa la ulama wa atqiya, jukwaa la wengi wengine wa kawaida. Katika majukwaa yale yamepambwa, usifananishe na taifa. Uwanja wenyewe dhahabu, viti vitakuwaje hivi? Watumishi wenu malaika, mnataka nini? Hamuoni kheri. Malaika hawana haja ya kuingia peponi, wafanye nini? Hawali, hawanywi, hawana jinsia wala hawatamani. Pepo kwa ajili yenu nyie. Sasa mkiingia pale, mnaisikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Anauliza Mwenyezi Mungu, hal radhitum, mnaonaje maisha hapa? Mmependa? Mmeridhika? Unaulizwa na Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ushapewa kila neema wewe. Fahalla nardha ya rabbana walaqad ataitana ma tuti ahadan min khalqik, tusiridhikeje na wakati umetupa ambayo hujawapa wengine? Mwenyezi Mungu asema sasa hapa leo ni kuonesha manjonjo mengi sana, ni kuonesha kheri za kila sampuli. Kuna mambo yatatokea mengi sana pale. Baadhi wanasema Nabii Allahi Daudi alikuwa na sauti nzuri, basi ataambiwa asome shairi la Qur'an, Suratul Rahman, ya ma'shara al-jinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fabiayyi alai rabb. Basi sura hiyo ni kama mashairi ilivyo, ataisoma kwa sauti nzuri mno, kisha kishamaliza watu wanaomba kama arudie, asema asirudie, asome mwenyewe Muhammad. Anasoma Mtume, akimaliza inaonekana kamshinda. Vipi arudie, kashamshinda? Asema anaisoma mwenyewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Asoma kwa sauti zake nzuri, maneno yake ambayo hayana herufi, itakuwa ni furaha. Kisha akishatoa neema hiyo analeta vyakula vingine. Kisha akishaleta neema hiyo anauliza watu, hal radhitum, msharidhika? Sana tumeridhika. Asema hal utikum afdal min hadha, leo nakubadilishieni starehe, nakupeni hili baada ya hili. Wanasema utatupa lipi bora tena ya Rabbi, ushatupa mambo mengi. Anasema nakupeni radhi zangu, sitokukasirikieni milele, hasira tena mimi sina. Watu ili wataliona ni kubwa. Baada ya Mwenyezi Mungu kusema sitokuwa na hasira na nyinyi, anawauliza haradhitum. Angalia Mwenyezi Mungu karibia mara sita anauliza mmeridhika? Mimi nataka mridhike. Leo mtakamwambia radhiallahu ankum, mmepata radhi za Mungu, mmeridhika. Hapo unamwona Sayyidina Abubakari yule, unamwona Sayyidina Ayubu huyu, unamwona Mtume Muhammad huyu, unamwona ndio ikulu ya hakika hiyo. Mmeridhika, lakini hapo bado Mwenyezi Mungu hamjamuona, lakini mnasikia maneno yake ya ajabu, ambayo maneno yake hamsikii kwa masikio, ila kila chini ya umalaika mnaisikia maneno ya Mwenyezi Mungu yanataamali, mwili mzima unasisimka. Rabbul Izza anazungumza yeye. Sasa nishakupeni radhi zangu, hakuna alomuona, si nabii, si jini, si malaika. Tunazungumza waraa hijab, hatujamuona. Baada ya kupewa mengi, tushapewa vyakula, tushapewa umri, tushaambiwa hatufi. Anauliza hal radhitum, mmeridhika? Naam. Hal utikum afdal min hadha, nikupeni jengine? Watu wanaangalia na peponi, lipi tena ya Rabbi? Utafikiri wameona ni haya mwisho wa ufalme wake Allah jalia.
Allah anasema mimi Mola wenu mmeniabudu. Kuna baadhi ya watu wameniabudu miaka 20, wengine miaka 80, wengine wakafa ghafla, wengine wakapata ajali, kifo cha jumla jamala, wengine wamepata shoti za umeme, wengine wamedondokewa na majengo miji mitukufu Maka, wengine wamekufa kifo cha maji. Mnabakia kusema tu mambo ya Mungu bwana, kazi ya Mungu haina makosa. Huyo Mungu mwenyewe mshawahi kumuona? Sasa leo live mubashara bila chenga, nataka mnione. Yukshifu lhijab, zinaondolewa pazia zote zile. Kaeni tayari mumuone Mwenyezi Mungu Rabbul Izza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha dua ile, warzuquna nadhara ila wajhikal karim. Kila mtu aombe, turuzuku kuona uso wako ya Rabbi, tukuone ulivyo ya Rabbi, ambaye yeye laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hafanani na chochote, hana mfano. Basi Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu ajibu. Ukimuona Mwenyezi Mungu mambo makubwa. Kumuona Mungu sio kitu rahisi. Nabii Allah Musa siku hizo alimuomba Mwenyezi Mungu amuone. Mwenyezi Mungu akamwambia lan tarani, hufai kuomba mambo kama hayo. Musa, utaka kuniona mimi? Hii nafasi wakallama Allahu Musa taklima, ya kuongea mimi na wewe, hakuna yoyote lilompa katika viumbe. Ili lilikuwa linakutosha Musa, unadai unione? Ad-dunya mal'unatun wama fiha illa dhikrullahi wa man walaha. Dunia nshailani na kila kitu, labda dini ya Mungu na yule anayeshughulika na dini. Hii dunia yenyewe siipendi, nishailaani. Utaka kuniona duniani? Lakini kama unavyojua mambo ya Nabii Musa, ya Rabbi, kidogo si nimeomba. Akamwambia basi sawa, katika dhati yangu ninayo na nuru nzito, nitachagua ile nuru ndogo ndogo ya mwisho, nitaishusha katika mlima. Ikitua katika ule mlima, ukiweza kuitizama ukaiona kwa umakini, saufa tarani, tahamakia na mimi utaniona. Almustaid, uko tayari? Ambia naam, mustaidin, ya niko tayari. Basi kikashuka kinuru katika dhati ya Allah huko Madiana, huko Turi Saina, huko ikashuka nuru. Ilivyoshuka nuru, ilivyotua kwenye mlima ule, mlima ulishindwa kuishika nuru iliyotoka katika dhati ya Allah. Mlima ulipata vibration, ukatingishika nusu kuyeyuka. Nabii Musa kuona vita vile alizimia, nabii wa Allah kazimia pale pale, alidondoka akiwa amesujudu. Baadaye Mwenyezi Mungu anampa ufahamu kuamka, asema tubtu alana, basi basi, nimetubu, nimetubu, sifai tena kuomba jambo hili. Akapata kiwewe, akaogopa. Alikuwa anaomba tu Mungu amalizane naye akimbie Nabii Musa. Tokea siku hiyo akawa anaogopa kumuomba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi na wewe tukifanya matendo siku hiyo ndo tunamuona pamoja naye. Sasa Mwenyezi Mungu akijidhihirisha kumuona, ile kumuona kwake hakumithiliki. Basi watu wote peponi dahishun nas wataona, manake ile kumuona Mwenyezi Mungu ni kutamu kuliko chakula cha peponi, ni kutamu kuliko wanawake wa peponi. Yani kuna ladha ambayo huwezi kudhibitiwa japo uko peponi. Kwa hiyo watu wataelekea kufa kwa kumuona Mwenyezi Mungu, watazimia watu wote, watalewa. Dahishun nas, ile wakilewa Mwenyezi Mungu anaona hawa hawawezi tena kustahimili, wanapotea na nuru yangu. Kisha atanadi ibadi kullukum irfa'u ru'usakum, hebu nyanyueni shingo kidogo niongee na nyinyi. Watu wakijitahidi kunyanyua shingo, kisha apotea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa raha, yuko wapi? Haonekani. Kila kumbe alikuwaje? Hawajui hata kuelezeana. So, hafanani na chochote. Angalia kudra ya Mungu na hata.